Tutapata neno la shukrani kutoka kwa mwaka afande mgeni rasmi atatupa nasaha au atatupa neno, alafu baadaye tutakuwa na
Akili, usisite wala kuona aibu.
ya mwili. Karibu sana kwa undani zaidi na baadhi ya dalili mbalimbali na vitu.
Sasa kile kitendo cha kumnyanyapaa mtu pia nao kinachangia, hii inachangia pia.
Kwa jina mimi naitwa Luteni Kanali Barakali Jackson Mlay, ni mkuu wa kikundi cha ulinzi wa amani cha 9 hapa nchini DRC. Siku ya leo tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani. Hii imekuwa ni kitu cha kawaida kwa siku za hivi karibuni. Ni ugonjwa ambao unaweza ukampata mtu yoyote, haujalishi cheo, haujalishi nafasi ulionayo, haujalishi umri, haujalishi jinsia. Kila mtu anaweza akapata ugonjwa. Na ndio maana dunia ikaamua sasa kuwa na siku maalum ya kuadhimisha ili kuweza kutatua hili tatizo. Kwa sisi wanajeshi, kwa miaka hivi karibuni tumekuwa na bahati ya kuwa na wasaikolojia ambao katika vikundi vyetu mbalimbali kuanzia ngazi ya kombania mpaka ngazi ya juu. Kwa hiyo nawasihi tu maafisa na askari wenzangu tuchukue fursa hii kuwatumia sahihi hao wanasaikolojia ambao wana utaalamu wa haya mambo. Tukiwasikiliza, tukifuata maelekezo yao, tutakuwa salama na tutaondoa hili tatizo la afya ya akili.
Hafla fupi au warsha fupi ya maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani.
Upatapo dalili za magonjwa ya afya ya akili, usisite wala kuona.
Ataelezea kwa undani zaidi. Karibu sana MO kwa ajili ya kutupa afande.
Katika kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani yenye kauli mbiu inayosema fanya afya ya akili kwa wote na ustawi kwa wote kipaumbele cha dunia, ningependa kutoa wito kwa jamii kutokuwanyanyapaa watu wanaopata matatizo ya afya ya akili, bali waweze kuwasaidia kwa upendo, kupata msaada stahiki ili waweze kurejea kwenye afya njema ya akili. Na kwa upande wa askari, ningependa kuambia wasione aibu, wasione haya ya magonjwa haya, kwani yanatibika upatapo msaada wa haraka.
Mtu ambaye labda alikuwa anamtegemea sana, kwa hiyo hupelekea
Na neno la Kilatini, I mean suicide. Hivyo kujiua.
Sasa kile kitendo.
Mimi wito wangu kwao, kujiua sio suluhisho la maisha. Huwezi kujiua kwa sababu una matatizo ama kwa sababu una dhiki. Zipo njia mbadala za kuweza kutatua matatizo yako. Kwa mfano, ukimwona mwanasaikolojia unaweza mkaongea naye na akakupa njia rahisi ya kuweza kuepuka hilo. Na pia kwa upande mwingine, sababu zingine ni kutokuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo tumrudie Mungu na pia tufate ushauri wa wanasaikolojia, mambo yatakuwa sawa. Pia mojawapo ni ukiwa na tatizo hilo la kutaka kujiua, kwanza mshirikishe mwenzako. Ukimshirikisha mwenzako, ukizungumza hilo swala, sababu au kwa nini unataka kujiua, unaweza ukasaidiwa pia. Na pia ukisogea karibu, ukiwa karibu na Mungu, yani kiimani, utakuwa na ile hofu, kwa sababu kujiua pia sio suluhisho.
Mliopo senior NCO, junior NCO na askari. Habari ya
Pamoja na wageni walioambatana nao.
Mmoja ni mwalimu wa shule ya primary, mwingine
Tutapata neno la shukrani kutoka kwa
Afya ya akili ina umuhimu mkubwa sana kwa askari, hasa ukizingatia kwa maafisa na askari, hasa ukizingatia kwamba wengi wameacha familia zao nje ya Kongo, wameacha ndugu zao wengine. Kwa hiyo wanapokuwa katika eneo la operation na mazingira anayoishi huku, unakuta kwamba wanaweza kupata Stress mbalimbali au changamoto za kimaisha kwa maana ya akili. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye sehemu kama hizi, wanapopata semina kama hizi, zinawapunguzia pia mawazo na changamoto mbalimbali ambazo pengine wangefikiria, ambazo pengine hawaoni changamoto namna ya kuzitatua. Kwa hiyo wanapofika kama hapo, wakipata semina kama hii inawasaidia kuweza kuona changamoto kama hizo pengine kumbe zinaweza zikatatuliwa.
Kwenye hiyo kikao kitu kama mbili tatu nimeweza kubahatika kwa kukipata ambacho kilikuwa kigeni kabisa ndani ya kichwa changu na hata ndani ya kichwa cha raia ambazo tunaongoza hapa ndani ya mji wa Mavivi. Kwa sababu kitu cha kwanza tumeona kama shida ambazo zinaacha mtu anaweza kujiua, na nimeona nini ndio inaweza ikafanyika ili mtu asiweze kufanya nini kujiua, akiweza kupata shida zake kwa wandugu ili waweze fanya nini kumsaidia rahisi kabla hajaweza kuingia kwenye nini shida kama na hizo. Walimu ama wale wanaokuwa wataalamu wa hiyo mafundisho ya leo, kwanza kwangu ni kuwashukuru na kuwaomba tena sana waweze kuzidisha hizo mafundisho kwetu, kwanza zaidi sana Wakongomani ambazo tunateseka na mambo ya mauaji ya kinyama huku na kule, inayosababisha hata watu wanapofanyikana hivyo kuona watu wanafariki wanaweza kuingia na wanajiua wenyewe.
Kutoka hapa eneo hili la makao makuu ya kikosi cha 9 cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania, ni mimi Captain Denisia Lihaya, Tanzbat 9 DRC.